Taifa la Marekani limeendeleza uchaguzi mkuu siku ya leo ambapo inatazamiwa kubaini mbivu na mbichi kuhusu ni nani atakayerithi mikoba ya Rais Joe Biden kati ya aliyekuwa Rais wa Marekani Donald Trump na makamu wa rais wa sasa Kamala Harris.
Hello, Pittsburgh!
Siku chache zilizopita viongozi hao wameonyesha ubambe wao wa kisiasa wakati wa kampeni, Trump akilaumu serikali iliyo mamlakani kwa alichosema imefanya hadhi ya Marekani kushuka ikilinganishwa na hapo awali.
I'd like to begin by asking a very, very simple and easy to understand question. Are you better off now than you were 4 years ago? For the past 4 years, Americans have suffered one catastrophic failure, betrayal, and humiliation after another. Kamala Harris has delivered soaring prices and economic anguish at home, war and chaos abroad, and nation-destroying invasion on our southern border like nobody's ever seen before. She's actually a disaster.
Kwa upande wake Kamala Harris akidokeza kuwa sasa taifa la Marekani litakuwa na mwamko mpya na kamwe hatarudi nyuma hadi alikomboe taifa hili.
And we have an opportunity in this election to finally turn the page on a decade of politics driven by fear and division. We are done with that. We're done. We're done. We're exhausted with it. And Pittsburgh, we are not going back. We're not going back.
Ameonyesha matumaini yake kupata ushindi katika uchaguzi huu.
And the momentum is on our side. Our campaign has tapped into the ambitions, the aspirations, and the dreams of the American people. And we know it is time for a new generation of leadership in America.
Donald Trump anagombea wadhifa huu kwa tiketi ya Republican huku Kamala Harris akigombea na tiketi ya Democrats. Ili kuibuka mshindi mmoja anafaa kupata zaidi ya kura za uchaguzi 270 au zaidi kutoka kwa jumla kura za uchaguzi 538. Uchaguzi mkuu katika taifa hili hufanyika baada ya kila miaka 4. Isaac Musyoka, Undugu TV.